Longo yo.
Longo,
Olongo longo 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 wakadingo yo.
longo,
Olongo longo longo yo.
longo,
Olongo longo wadumba yo.
longo,
Olongo longo longo yo.
longo,
Olongo longo wadinamungo yo.
longo,
Olongo longo longo yo.
longo,
Olongo longo wagolile yo.
longo,
Olongo longo longo yo.
longo. Karibu. Hapa ndo kwa mganga Dumba.
Mganga, mimi nimekuja na shida. Shida yangu mimi.
Shut up your mouth. Kamdomo hapo.
Jackson, wewe ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Mimi naomba nikushauri kitu. Naomba nikushauri kitu kwa sababu pia kinaweza kikakusaidia baadaye kwenye maisha yako. Mimi nakushauri kitu kimoja ndugu yangu. Mimi naomba uachane na Happy, uachane na Happy, uangalie maisha yako, tafuta mwanamke mwingine uoe. Sasa unajua vile unavyokuwa unahangaika kumfuatilia mtu ambaye umesikia stori zake, mara amekufa, mara hivi na hivi na hivi, ni purukushani za hapa na pale, watu wanavutana vutana tu. Mimi naona haina maana kweli, nakwambia ndugu yangu.
Tunga kamdomo hapo. Nani alokuambia mganga Dumba unamueleza shida yako? Najua kila kitu kinachokusumbua kabla hata hujafika hapa. Mimi ndo mganga Dumba. Kinachokusumbua wewe ni ndugu wa mumeo.
Ndiyo,
Wanamshawishi mumeo auze zile mali na wewe usipate kitu chochote kile.
ni kweli.
Sasa basi, unachokihitaji wewe, unataka umfanye mume wako awe zuzu.
Yaani nataka yani asisikize ndugu zake, awe ananisikiza mimi tu. Na zile mali yani ndugu zake wasihusike na chochote kile. Mara anazidi midomo. Na zile mali nizimiliki mimi.
Kazi yako ni nyepesi sana kwangu. Nitamgeuza zuzu, yaani kila unachokisema atakuwa anakusikiliza.
Nitashukuru mganga.
Nitakupa dawa. Hiyo dawa utamwekea kwenye chakula, lakini hiko chakula kisiwe cha moto, kiwe cha wastani.
Sawa.
Pindi atakapokula hiko chakula atapitiwa na usingizi. Atakapoamka, kila utakachomwambia atakuitikia na atakutekelezea.
Buda rafiki yangu, sijajua umewaza nini mpaka ukaanza kuzungumza hayo maneno unayozungumza, lakini huenda kwa sababu mimi ni rafiki yako na urafiki wetu ulipofikia kwa sasa ni kama ndugu. Kutokana na matatizo au changamoto ambazo nazipitia, kuona hapana, haiwezekani rafiki yangu apitie wakati mgumu, ni bora nimshauri hivi ili aondokane na hiyo dhoruba. Lakini usichokijua kwamba mimi Happy nampenda sana, tena ni mwanamke ambaye amenionyesha utofauti kati ya mwanamke wa kustareheka naye na mwanamke wa kutengeneza naye maisha. Alafu kitu kingine Buda, ukitaka kuelewana na mimi basi jaribu kuwa upande wangu, na kama utakuwa tofauti hivyo basi hatuwezi kwenda sawa. Unafahamu fika nimehangaika sana kumtafuta Happy na dhoruba nilizopitia na changamoto nyingi unazifahamu zote, Lakini nipo tayari kufa kwa ajili ya Happy.
Webina mongo bina we.
Bina.
Webina mongo bina we.
Bina.
Webina nipe dawa yo.
Dawa.
Webina nipe dawa yo.
Dawa.
Hii inaitwa Tulia Mpenzi.
Sawa.
Kamata hii. Hiyo ndo Tulia Mpenzi. Usifurukute. Majibu yake utayaona tu, na ukishatoka hapa, ukiwa njiani, ukiitwa jina lako usigeuke nyuma. Unaweza ukaenda.
Ufike salama mteja huyo.
Mteja.
Ufike salama mteja huyo.
Mteja.
Ufike salama mteja huyo.
Mteja.
Afike salama mteja huyo.
Mteja. Ila shemeji ile pala lako.
Wewe una akili kweli wewe? Nani shemeji yako?
Si wewe?
Na nani alikuruhusu pia kipara changu?
Basi nisamehe.
Muone kwanza. Mweusi kama mimi. Ovyo, nitakugeuza njiwa mimi nikubanike kwenye moto.
Basi shemeji aishe.
Chumba cha siri, chumba cha siri, chumba cha siri.
Sawa. Mimi sitaki tugombane. Sitaki tutengane kwa sababu ya vitu vidogo. Ila mimi naamini nitakuwa upande wako tu, na nitajaribu kupambana juu na chini ili tuangalie tunalifikiaje hili.
Binafsi nimefurahi sana kusikia maneno haya, na ndio maneno ambayo nilikuwa nahitaji kusikia kutoka kwako, na kwa sababu umetambua ni kitu gani ambacho mimi napenda na furaha yangu ni nini, basi mimi sina shida yoyote na wewe.
Nashukuru pia kwa kuniletea majinzi ya kuchanika chanika.
Ah, hiyo ni kawaida. Si unajua wewe umejiweka kiuni sana, kwa hiyo najua kuna pigo fulani ambazo unapendelea, mambo ya kina Chris Brown, Justin Bieber. Kwa hiyo ilikuwa lazima nikuletee vitu kama hivyo, ila mimi siwezi nikavaa, si unajua mimi ni msomi, kwa hiyo lazima niishi kisomi.
Au sio?
Sema kinyonge sana, tunakunywa hata cheers, pigi piga hata cheers tuonyeshe kwamba tuko pamoja.
Au sio? Na glasi yako ya plastiki hiyo.
Unajua vitu vya kisomi hadi glass kisomi.
Glasi ukiifinya inafinyika.
Unaweza ona mtu anamiliki pesa ukadhani amepata kwa njia ya usalama.
Mwanangu, mbona unakosa furaha? Au hujafurahishwa na makazi mapya? Unapokuwa na masononeko, unanihuzunisha mama yako.
Mama, uliniambia mjomba Kisoki amepatwa na uchizi. Sasa kwa nini haukumpeleka hospitali mapema? Angepata dawa sasa hivi angekuwa amepona.
Kwa kipindi kile sikuwa na pesa mwanangu. Ningekuwa na pesa ningempeleka hospitali.
Lakini mama, Mjomba Kikoti si ana pesa? Ina maana nimeshindwa kumsaidia mjomba Kisoki.
Baba, kumbe upo huku.
Maana nimekutafuta huko ndani hata sijakuona.
Ah, nimekaa hapa nje.
Samahani.
Bila sababu mwanangu.
Nimetoka kuangalia chakula store, nimeona kimebakia kichache sana. Na hakitoweza kutufikisha hata hii wiki.
Sawa. Tutafanya maarifa, tutanunua wiki hii tena. Sawa?
Sawa baba.
Sasa hapo ndo tunapokupendea mwanangu. Uko makini sana kwenye mambo ya vyakula. Hasa mambo ya jikoni. Ndio maana ukaita dada mkubwa. Hayo ndio uyashike. Achana na mambo ya kufuatilia fuatilia mambo yangu mimi au mambo ya Sheila. Hayo wewe achana nayo, hayakuhusu hayo. Wewe dili na haya ya msingi. Umeelewa hapo?
Lakini baba, sio kama nafuatilia, lakini nahitaji kujua kila kinachoendelea humu ndani, nikiwa kama dada mkubwa hapa nyumbani. Kwa sio kama nafuatilia kwa nia mbaya baba.
Haya mengine mimi sijui.
Unaweza ona mtu anamiliki pesa ukazani amepata kwa njia ya usalama, kumbe kuna siri iliyojificha. Unaweza ona mtu anamiliki.
Umesema ukuwa na pesa za kumsaidia, ni sawa, lakini mjomba Kikoti ana pesa na hizo pesa zake angezitumia kumsaidia ndugu yake, angepona kuliko kukuhamisha wewe kuja kwenye nyumba kama hii. Alafu mjomba bado anapata tabu. Ina maana gani?
Ni kweli usemavyo, lakini tumemtafuta kila mahali, hatujamuona na tumeshindwa kabisa kumpata. Na imani tu atarudi hapa na utafurahi.
Mama, unaongea tu unasema tu una imani, una imani. Atarudi lini? Hii si sawa na sijapenda.
Chumba cha siri kina mambo mengi ya ajabu tena ya kutisha.
La huyu kijana bado halijaisha. Sasa hivi limekuja la mwanangu mwenyewe. Inawezekana vipi? Hapa nitakiwa nifanye jambo. Sio kweli.
Sarafina, mimi ni baba yako. Huwezi kuyafuatilia mambo yangu ukayajua. Sio, unanielewa? Mambo mengine yananihusu mimi. Usifuatilie fuatilie sana vitu visivyokuhusu Sarafina. Utakuja kuumia.
Ni kweli baba unachokisema, lakini inaonekana kabisa kuna vitu ambavyo unanificha. Kwani kuna shida gani mimi nikajua? Natamani nijue kila kinachoendelea, kwa sababu nina haki pia kujua kila kitu baba.
Vitu gani hivyo? Eh? Kwa umri wako huo unataka kujua nini? Sasa wewe vipi kwani? Wewe kichwa chako kina nini hicho kwani? Eh?
Basi naomba unisamehe baba kama nimekosea.
Sababu nini? Wewe fukunyuku fukunyuku tu.
Hapana baba, sikuwa na nia mbaya. Kama nimekukwaza naomba tu unisamehe.
Atoka nenda ndani. She's type wewe. Wewe. Anijui wewe. Ngoja tu.
Chumba cha siri kina mambo mengi ya ajabu tena ya kutisha.
Huyu. Ngoja nimkomeshe msimu huu.
Chumba cha siri, chumba cha siri kina mambo mengi ya ajabu tena ya kutisha.
Kamila, Kamila.
Mwanangu, mbona unaonekana na mtoko? Unaenda wapi mwanangu?
Mama, nilikuwa naelekea huko kwa mjomba Kikoti kuwasalimia, maana si unajua tangu nimerudi kutoka chuo sijaenda.
Saa hizi sidhani kama utamkuta, maana mjomba wako yuko bize sana na miradi yake. Sawa, mimi nimekuruhusu. Kuwa makini huko uendako.
Sawa mama, nitakuwa makini.
Unaweza ona mtu anamiliki mali ukadhani amepata kwa njia ya usalama, kumbe kuna siri, kumbe kuna siri.
Du, nishaharibu masharti tayari. Mganga aliniambia nisigeuke nyuma, na mimi nimegeuka. Na yule aloniita pale njiani ni nani? Du, nahisi kuchanganyikiwa.
Ukiwa njiani, ukisikia nimeitwa jina lako, usigeuke nyuma. Umeelewa? Umeelewa?
Sasa hapa nifanyeje? Nirudi kwa mganga nikamwelekeze au nikienda kule mganga, lakini sasa ataniona mimi mzembe. Du, sasa nitafanyeje? Lakini inabidi tu mimi nirudi kule kule kwa yule mganga nikamwambia kila kitu kilichotokea.
Chumba cha siri, chumba cha siri, chumba cha siri. Oh, chumba cha siri,
Afu nimekumbuka, hebu tusimame hapa tuongee kidogo. Jana ulikuwa unaongea na kitu gani na Sheila? Na alikuwa anakuambia nini?
Jana unasema ule muda wakati unaosha vyombo pale, alikuwa ananipa maelekezo jinsi ya kufanya kazi za pale nyumbani.
Vipi? Mwaka unataka kunimeza hivi?
Mwanangu nina njaa.
Kitu gani kimekufanya mpaka sasa usile?
Unajua jana nilipomaliza kula usiku, au sio? Nikabakisha 2000 yangu. Nikasema hii 2000 itanisaidia kesho. Kwa hivyo amka asubuhi tu nikaona ya asubuhi ni ile. Ah, sio kweli. Nikasema nisubirie subirie mchana. Mchana ulipofika mimi sija nikatoka. Ndio nataka kukaribia tu kwa Mama Hasani pale anapouza chakula. Kabla sijafika hapa nyuma hapa kwenye hichi kigrosari hiki.
Ndio, si pale kati pale barabarani pale.
Eh. Nikamkuta Mudi yule Mudi Bonge kaingiza 200 kwenye lile dude lile dude linawakaka matali.
Dubu dubu.
Eh, dubu.
Vile vidubu.
Kaingiza 200 kapata 12,000. Mimi nilivyoona vile nikaona nina 2000 kaka. Nikasema hapa hapa mimi ndo ninakula hapa leo navimbirwa. Nikaenda nikachenji 2000 yote. Nikaitia pale ndani. Kinazunguka kile. Kinazunguka. Eh? Nakuja kushangaa nimepata 600. Usicheke kaka, usicheke. Hivi vitu ni vinasikitisha. Wewe unacheka, hivi vinasikitisha.
Kwa hiyo ikawaje ukairudisha tena na ile 600?
Eh, nikarudisha zile. Ikatoka sifuri. Yaani hapa nilipo njaa inanikong'ota. Yaani bwana.
Hakuna kitu kingine alichokwambia?
Ni hilo tu, hakuna jingine. Lakini Dasara, mbona unaonyesha kuwa na wasiwasi sana?
Amna. Nilihisi tu labda kuna kitu atakuwa amekwambia tofauti na hicho. Naomba nikwambie kitu kimoja. Ila akikwambia kitu chochote kile, naomba uje uniambie. Chochote atakachokwambia, sawa?
Sawa, usijali.
Twende.
Chumba cha siri, chumba cha siri, chumba
Mambo.
Ah, poa poa.
Jackson, nimekufuata wewe na nilijua uko hapa kwa Buda.
Buda, unamfahamu huyu binti?
Hapana, mtu sikaje kwa ajili yako anasema ana mazungumzo na wewe.
Okay, ongea na kusikiliza.
Acha ujinga. Wewe upate kuinuka kwa. Mtoto twiga huyo, kishepu cha mbinuko.
Jackson, nina mazungumzo na wewe ndio maana nimekufuata hapa.
Mimi nimekuruhusu wewe ongea tu, kwa sababu huyu Buda mimi ni rafiki yangu na hakuna siri nilionaye mimi Buda man akashindwa kuifahamu. Buda man, kuna kitu ambacho mimi nakuficha wewe?
Yaani fichi chochote, we tombo kaka.
Wewe ongea tu, mimi nakusikiliza.
Siwezi kuongea hapa Jackson. Sawa, tutakutana wakati mwingine.
Chumba cha siri kina mambo mengi ya ajabu tena ya kutisha. Chumba cha siri.
Wewe mwanangu, wewe ndio maana unakosaga bahati wewe. Yaani wewe utakuwa wewe kichwa chako hakifanyi kazi. Wewe ni msomi takataka. Haki ya Mungu nakwambia. Yaani toto zuri refu hili limekuja linahitaji uzungumze na wewe uende ukachangamshe damu, wewe unaleta masuala yako ya kipumbavu. Sasa mtu unashindwa kuongea naye mtoto mrembo kama yule.
Sasa wewe binti umfahamu, amekuja tu from nowhere, sawa? Yaani katokea tu, wewe unaanza kumshobokea. Halafu hapo hapo nakuuliza unamfahamu? Unasema umfahamu. Alafu saizi unaanza kuniuliza uliza mambo mengi hapo. Eti mi bogazi, aya namshobokea mtu nisiyomfahamu mimi. Wewe unamjua yule?
Mimi simjui yule.
Sasa kumbe amelijuaje jina lako? Na amepafahamu vipi hapa kwako?
Wewe si umemtajia?
Nimemtajia, una hakika mimi nimekutana naye, nimeongea naye, mimi nimeshakwambia story za huyu mtu. Tumia akili wewe. Mbona unakuwa bongo lalo mzee, unamwambia mzee bongo lalo, kumbe wewe ndio kichwa maji kabisa wewe. Kibichwa.
Ah, mimi kibichwa eh?
Sasa uelewe vitu, yani vitu vinakuja tu from nowhere.
Kwa hapa kapajuaje sasa hapo ndo mambo mengine yanatokea kwenye matatizo yanaingizwa matatizo mengine.
Hayo ndo maneno tulipaswa kuulizana toka mwanzo. Amekufahamu vipi na hapa kwako amepafahamu vipi?
Chumba cha siri, chumba cha siri, chumba cha siri. Oh, chumba cha siri, chumba cha siri, chumba cha siri.
Kijana amekuja tena? Ah, mjomba.
Mjomba,
Ah, karibu.
asante. Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante.
Ah, habari za nyumbani?
Habari za nyumbani nzuri tu.
Mama yupo?
Mama yupo, nimemwacha tu nyumbani.
Kama kawaida yake anapenda sana kulalala.
Afu Dasara yupo kweli?
Sara yupo ila ametoka kidogo, ameenda sokoni.
Oh, nilijua sitomkuta maana nimemisi.
Ah, yupo. Atakukuta hata hivyo.
Mjomba,
Ndio.
kuna kitu nimeongea na mama,
Mm.
amenieleza kuhusu mjomba Kisoke kuwa anaumwa, amepatwa na matatizo ya akili, ila nilipojaribu kuzungumza na mama ameniambia ameshindwa kumfanyia matibabu kwa sababu hana pesa.
Mhm. Mm.
Ni kweli. Shida ni kwamba alipopatwa na hiyo hali aliondoka. Kwa hiyo tunafanya jitihada za kumtafuta ili tukimpata tutampeleka hospitalini. Na mama yako kahangaika sana kumtafuta mpaka muda mwingine pressure inampanda kwa ajili ya Kisonge, lakini nimejaribu kumtuliza tuliza asiwe na wasiwasi kidogo, sasa hivi ndio katulia. Kwa hiyo mjomba, ni kuondoa wasiwasi, akipatikana tutampeleka hospitali.
Lakini mjomba, mimi nina wasiwasi kama hivyo mnavyosema haonekani na hajulikani alipo, tutampata kweli ili kuweza kumsaidia?
Mjomba, machizi waga hawasahau nyumbani kwao, wala hawawezi kuwasahau ndugu zao. Unaelewa mjomba? Kwa hiyo itafika mahali wewe si tukimkosa anaweza karudi yeye mwenyewe hapa nyumbani. Unaelewa? Labda mjomba, nikuulize swali. Wewe katika pita pita yako huko ushakutana na machizi wangapi?
Wengi.
Ni wengi eh? Je, unahisi wale machizi hawana ndugu zao?
Wanao.
Mbona hawatafuti? Na huko waliko wala hawawazi. Kwa sababu chizi ana tabia moja, anaweza kaenda akapotea kabisa na akarudi tena. Mkashangaa tena mnamuona nyumbani. Kidogo anaweza kapotea tena mgode muona tena mitaani. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo ondoa shaka. Mimi na imani iko siku ataonekana tu hapo.